Inaonekana unaenjoy sana masuala ya ndoa.
Vijana.
Swala lako la ndoa unaona liko vizuri.
Sana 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 sana. Kama unataka kuoa basi oa, sicheze cheze binti wa watu kamuumiza, alafu mwisho wa siku kambwaga. Fata utaratibu, oa, tulia na mmoja wako.
Na mmoja.
Tafuta mmoja wako ambao unaweza kumudu na anaweza kukumudu, tulia naye. Ndio kitu ambacho nawaachia hiyo.
Wengi wetu ukishakuwa mtu wa mitandaoni, it's easy wewe kuposti, kusema nimemwacha fulani, nimefanya nini.
Mhm.
Kwa hiyo sio kama mambo ni mageni, ila sasa hivi yako wazi.
Mhm.
Kwa hiyo hata wa zamani pia walikuwa wanayapitia hayo hayo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wewe una point, yani tofauti na hilo, unawashaurije hawa vijana ambao wako nje wanatafuta wachumba, wana fight na mahusiano yao, kwa sababu watu wanapitia heartbreak nyingi sana huko nje.
Mhm. Mhm.
Mwingine mpaka anakata tamaa kusema mimi siolewi au kuolewa.
Mhm. Mhm.
Wewe unawashauri?
Na kitu ambacho mimi naweza nikawashauri vijana wenzangu, hakuna kitu kizuri kama kujikubali, kujiheshimu na kuhakikisha kwamba unafuata ile misingi inavyotaka. Na mtu ukiwa unafuata misingi, kwanza wewe mwenyewe unajitengenezea, tunasema unajitengenezea ile brand, unajitengenezea chata ambayo ni nzuri. Hata kijana wa kiume anapokuja kwako anakuona kabisa wewe ni binti ambaye kweli unastahili kuolewa kutokana na namna ambavyo umejiweka. Kwa hiyo kama ukijiweka kwa namna ambavyo kila kijana anayekuja kwako unamkubali, kila kijana anayekuja kwako unatoka naye, kidogo hiyo inaleta athari, na ndizo hizi athari ambazo tunaziona. Kwa sababu kwenye ishu ya ndoa ni ishu ambayo kwenye imani ya Kikristo ni ishu ambayo ni very sensitive. Unaona? Ni ishu ambayo ni maamuzi ya maisha, kwa sababu kwenye imani ya Kristo tunaamini kwamba mtu kishaoa hakuna nafasi nyingine tena ya kusema kwamba utafanya maamuzi mengine. Maanake ukifanya maamuzi mengine hapo baadaye ni kama vile unakiuka yale maelekezo ambayo Mungu ameyatoa. Kwa hiyo ili uweze kuepuka hayo maumivu, inabidi ukae kwenye ule mstari. Ni kweli sasa hivi jamii yetu imekuwa corrupted, lakini ukiangalia hawa watu ambao wanaishi pamoja, kwa sababu haya ni mambo ya kitakwimu, hata ukisoma kwenye takwimu utakuja kugundua hili. Ukiangalia hawa watu ambao wameishi pamoja alafu wakaja baadaye wakaoana kwa kisingizio kwamba walikuwa wanachunguzana, baadaye takwimu zinaonyesha kwamba sio wengi wanakuwa na percentage kubwa ya kuendelea mbele kwa kudumu kwa maisha marefu. Na hii ni fact, kwa sababu hata ukiangalia wazazi wetu namna zamani walivyokuwa wanaoana, utagundua kwamba ndoa zao zilikuwa zinadumu, na wengine tunawashuhudia mpaka leo wanaishi kwa namna ambavyo walikuwa wanafuata zile taratibu. Ni tofauti na vijana wa sasa hivi ambao wanaanza kuishi pamoja, kwa sababu mkianza kuishi pamoja manake ni kwamba kwanza mnakuwa hamna zile baraka za Mungu ambazo zinawawezesha nyinyi kusustain kwenye ndoa, kwa sababu kwenye ndoa ndoa manake ina expose zile tabia zako. Manake kama ulikuwa ni mchoyo, ndoa ina expose zaidi ule uchoyo wako. Kama ulikuwa ni mbinafsi, ndoa ina expose zaidi ule ubinafsi wako. Kwa ukianza kuishi na mtu, hakuna mtu ambaye amekamilika, ataona tu ule udhaifu wako. Kwa hiyo mtu atakuwa ana reference kwamba huyu ana mapungufu. Kwa hiyo atatamani kwenda kwa mtu mwingine akifikiria kwamba yule mtu mwingine hana mapungufu. Akienda kule napo anakuta yule naye ana mapungufu. Kwa hiyo inakuwa ni chain ya namna hiyo. Unaona, kwa sababu kwenye ndoa hatujaahidiwa kwamba tukienda kwenye ndoa tutakuta kila kitu kiko vizuri. Yaani hizo ni nadharia ambazo ni za uongo za watu kufikiria kwamba kuna mtu ambaye hana mapungufu ambaye anaweza kwenda naye. Yaani kuna mtu fulani ambaye anaweza kuwa mwokozi wake kutokana na yale madhaifu alionayo. Hizo ni nadharia za uongo ambazo vijana wengi wanazo, ambazo zinawafanya kuwa na mwendelezo huyo. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna vijana wengi wana mahusiano mengi, na ukiwauliza wanakuambia kwamba kwa sababu ile wa kwanza alikuwa na mapungufu haya, akaenda wa pili, ukimuuliza wa pili naye aliachana naye, atakwambia naye alikuwa na mapungufu haya, kana kwamba yeye hana mapungufu. Unaona? Kwa hiyo tukizungumzia hilo, mimi nitawashauri vijana warudi kwenye ile misingi.
Sawa. Na dunia sasa hivi huko nje unaambiwa mapenzi hayana formula.
Kwa hiyo unaweza wewe ukawa unaona njia hii ni sawa, njia hii sio sawa, au hili ni sawa, hili sio sawa. Kwa hiyo kwa vijana wengi ambao wanaanzisha mahusiano, mimi nina imani watu wanaanzisha mahusiano wanatamani kufika mbali. Sawa? Especially kwa upande wa jinsia ya kike, unajua sisi tukienda tunavyoendelea kukua ndivyo tunavyoendelea kuzeeka wanasema. Lakini vijana wanazidi kuwa, vijana wa kiume wanazidi kuwa vijana mpaka uzeeni huko. Kwa hiyo mwanamke akianzisha mahusiano na mwanaume, expectation zake kubwa sana ni huyu ndo mwenyewe nataka kuoana naye. Lakini kutokana na tabia za kila mtu amelelewa kwenye familia yake, anaona hili ni kosa, hawezi kuvumilia, hili ni kosa, hawezi kuvumilia. Inakuwa inaleta ile kitu cha hapana, sitaweza. Yaani hakuna ile maelewano ya kusema tukae chini tusemezane hili na hili na hili. Haya, wewe utuambie kwenye uchumba wako uliwezaje kuweka huo msingi wa kwamba ndio kila mtu ana mapungufu yake, lakini tunawezaje tukavumilia, ni njia gani ulitumia?
Swali lako ni zuri. Kuna utaratibu tofauti kulingana na imani tofauti tofauti, lakini mimi nitazungumzia kwa imani yangu mimi kama Mkristo namna ambavyo utaratibu unavyotakiwa. Sababu utaratibu ni kwamba wewe unatakiwa kama kijana lazima ujue kwanza unachokitaka, unataka mke wa namna gani. Unaona, lazima hilo jambo uwe nalo kwamba mimi nataka mke wa namna gani, kwa sababu utajievaluate. Kama mimi ni mtu wa namna hii, labda ni mcharuko, labda ni mzungumzaji sana, labda ni mtu fulani wa imani sana, unaona. Manake kuna vitu vyako ambavyo unaviona ambavyo unaona huyo mwenzako akija ataweza kucomplement, ndio unafanya nini, ndio unaanza sasa huo mchakato. Sasa watu wengine wanaingia kwenye mahusiano au wanaingia kwenye process ya uchumba kwa kujua kwamba nitakapoingia kwenye process hii, huyu hapa nitafanya nini, nitambadilisha. Anasema nikiingia kwenye mahusiano na lightness au nikiingia kwenye uchumba na lightness na baadaye tukaoana, nitafanya nini, nitambadilisha. Kwa hiyo ana ignore background yako, ana ignore mambo ya imani, kwa sababu ndoa ina mambo mengi sana. Unaona? Kwa mfano, kuna watu wengine kwenye imani zao wanaamini kwamba ndoa sio kitu cha kudumu. Ukikwazana na mtu tu unaweza kuachana naye na
Na hao ndo vijana sasa hivi.
unaweza ukaachana naye na ukawa na mtu mwingine au ukaoa mwanamke mwingine. Unaona? Kwa hiyo lazima uangalie wewe unaamini kitu gani. Kuna watu wengine ambao wanaamini kwamba cha kwangu ni cha kwangu, yaani anaingia kwenye ndoa au anaingia kwenye mahusiano akiwa anaamini kwamba cha kwangu mimi ni cha kwangu, kwa hiyo siwezi kumshirikisha mwanamke. Unaona? Au vitu vyangu mimi nitakuwa nawashirikisha ndugu zangu, siwezi kumshirikisha nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Sasa ukiingia kwenye mahusiano na wewe unaamini tofauti na vile yeye anavyoamini, mahusiano yeye hayawezi kufanya nini? Kudumu. Kwa hiyo ndo maana inashauriwa kwamba hata katika imani ya Kristo lazima uangalie mtu ambaye mnafanana imani. Unaona, mnafanana imani kwa sababu haitakuletea maumivu mengi, kwa sababu ile mitazamo alionayo mwenzi wako ndio ambayo wewe unayo. Kama yeye anaamini kwamba ndoa ni ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja mpaka kifo kiwatenganishe, kama mnayo hiyo mitazamo wote wawili itawasaidia. Lakini kama mmoja hana huo mtazamo, manake chochote kitakachotokea yeye atakuwa anakimbilia tu kuvunja ndoa. Unaona? Kwa hiyo sasa kwa misingi ya imani ile ya Kristo ambayo nimezungumzia kama ile bloku ya tatu, ni kwamba haihusishi mambo ya dating. Manake kama ningeweza kuwashauri vijana, ningewashauri vijana kwamba wanapotaka kuoa lazima hawa anajua ni kitu gani anachokitaka. Kwa hiyo ataainisha vitu vyake, ataainisha ni aina gani ya mwanamke anayemtaka, zini ataenda kuomba kwa Mungu. Mungu yeye ana njia zake nyingi ambazo anaweza kukuguide mpaka kukutana na huyo potential soulmate. Unaona eh? Kwa hiyo hiyo ndio, yani kiufupi hiyo ndio njia ambayo mimi niliitumia. Nilijua ninachokitaka, nikaainisha hizo sifa, nikaenda kumwomba Mungu, na hatimaye Mungu akaweza kunikutanisha na mwenzi wangu. Unaona, kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo Mungu anaweza akazitumia kukutanisha na mwenzi wako.